Oil.
Okay, partners. Pokea baraka za partners na ukastawi na kufanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Inua juu mafuta yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya.
Lift up the oil. Father, I thank you for the oil.
Ninayaweka wakfu yakatumike na nguvu zako kama point of contact.
I set them apart. You be used by your power as a point of contact.
Mafuta, pokea upako.
Oil. Receive the anointing oil.
Mafuta, usiwe mafuta ya kawaida, uwe mafuta ya upako.
Be not a normal oil. Be anointed oil.
Nira yote ikaharibiwe, uchawi wote ukaharibiwe, giza lolote likaharibiwe.
All the yokes be broken. All the witchcraft be, every darkness be ruined.
Mafuta, pokea upako.
I will receive the anointing.
Mafuta, pokea nguvu ya miujiza, nguvu za upako, nguvu za baraka.
I will receive the power of miracles, the power of anointing, the power of blessing.
Pokea upako wa miujiza, pokea upako wa kibali, pokea upako wa uponyaji, pokea upako wa mafanikio.
Receive the anointed oil. Receive the anointing of miracle, anointing of healing, anointing of prosperity.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Amen. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Basi bila kuchukua muda, kama kuna mtu anataka kitabu utakuja kuchukua, lakini chukua mafuta sasa.
Without taking a time, take your oil,
Mwagia before maji, mwagia mafuta yako kwenye mkono wako.
put it in your hand.
Kidogo tu. Kama jirani yako hana pia mgawie, msaidie.
That little.
Kama jirani yako hana msaidie. Mafuta kwenye mkono. Msaidie. Inua juu.
Lift it up.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya.
Father, I thank you for the oil.
Ninayaweka wakfu kwa ajili ya kazi hii ya sasa.
I set them apart for this work.
Nira yoyote kwenye mabega, kwenye shingo zikaharibiwe, mizigo kwenye mabega ikaondolewe, aina yote ya magonjwa ikaharibiwe.
All the yokes on the neck be and the burden be removed.
Kwa upako huu natangaza uponyaji na miujiza na kuharibiwa kwa kazi za giza.
Every kind of disease be ruined by this anointing. I declare healing and miracles and destruction.
Amen. Paka kwenye shingo yako, kwenye mabega yako, tangaza kila nira imeharibiwa, kila mzigo umeharibiwa. Vunja kila nira, vunja kila nira, haribu kila nira na ondoa kila mzigo katika maisha yako, mzigo wa magonjwa, mzigo wa aina yote ile. Vunja. Na kama kuna mahali panakusumbua, palikuwa panauma, paka, pokea uponyaji. Paka, pokea uponyaji. Paka, pokea uponyaji. Pokea muujiza. Pokea kufunguliwa.
Receive deliverance.
In the mighty name of Jesus. Pokea muujiza.
Receive the miracles.
Pokea uponyaji.
Receive your healing.
Pokea kufunguliwa.
Receive deliverance.
Naamuru kila mzigo kuharibiwa.
I command every burden to be,
Weka mkono katika shingo, sema kila nira imeharibiwa.
every burden
Kila mzigo umeharibiwa. Kila mzigo nauondoa.
is, every burden I remove it.
Kila nira naiondoa kwenye maisha yangu.
I remove every yoke in my life.
Navunja kila nira, naangusha kila mizigo katika jina la Yesu Kristo.
I break every yoke. I remove it in the name of Jesus.
Kila magonjwa, vunja kila aina ya magonjwa na kila mizigo iharibiwe.
Every disease, break all kinds of disease and burdens katika jina la Yesu.
In Jesus mighty name. Kama na picha, kama na nguo, iguse na mafuta hayo na Bwana anatenda muujiza. Pale ulipo sasa, inua maji yako juu.
Where you are, lift up your water.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji haya.
Father, I thank you for the water.
Ninayaweka wakfu yakatumika na nguvu zako kama point of contact.
I set them apart. Be used by your power as a point of contact.
Maji, pokea upako.
Water. Receive the anointing.
Maji, pokea nguvu ya miujiza.
Water. Receive the power of miracles.
Maji, pokea uwezo wa miujiza.
Water. Receive the ability of power.
Kila nira zikaharibiwe, kila vifungo vikaharibiwe, kila uganga ukateketee.
Every yoke be destroyed. Every yoke be destroyed. Every witchcraft be consumed.
Chochote cha giza hakitasimama.
Anything of the dark power, it is not By the use, a sick will be healed.
Utakapotumiwa, wagonjwa wataponywa, vifungo vitaharibiwa, nira zitaharibiwa.
Yokes will be ruined.
Maji, pokea upako, uwe maji ya upako katika jina la Yesu Kristo.
Water, receive the anointing. Be anointed water. In the name of Jesus.
Amen. Inamisha kichwa chako.
Bow your heads down.
Wewe unataka kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wako, inua mkono wako wa kulia juu.
You want to receive Christ to be the Lord and the Savior. Stretch your right hand.
Uliyekuja mpokea Yesu, nataka leo umpokee.
If you have not received Jesus, close it.
Funika macho, inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi zangu, naomba unisamehe.
Lord Jesus, I confess my sin. I ask that you forgive.
Naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike leo kwenye kitabu cha uzima milele.
Here is my name in the book of judgment. Write me today in the book of life.
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunitakasa.
Thank you for your forgiveness. Thank you for your cleansingness.
Nimesamehewa sasa, nimetakaswa sasa, mimi ni mwana wa Mungu.
I am forgiven now. I am cleansed now. I am the child of God.
Yesu, nakushukuru kwa wokovu mkuu. Ninawabariki watoto wako katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Okay. Hallelujah. Kuna mtu yoyote ambaye unataka kitabu cha nguvu ya kuona kabla sijatoka hapa? Kama upo ni shilingi 5,000, unaweza ukaja hapa. Lakini sasa niseme bye bye, tunaonana Jumapili. Sema amen. Kitabu njoo uchukue tu.
Mtazamaji wa Arise and Shine TV, kufikia hapo ndo tumefika tamati ya matangazo ya ibada ya moja kwa moja siku ya leo.
Unaweza kupata mafundisho na mahubiri ya mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer kupitia Radio TIFM 105.7 Dar es Salaam, Shine FM 95.1 Kilimanjaro na Idea FM 95.7 Arusha. Barikiwa na endelea kuangalia Arise and Shine TV.